Haya, vita vimeshuka mashinani, na kwa nini tuone aibu? Pengine ni dhihirisho la kuiga demokrasia ya baba na mama. Kama hukubali kushindwa, ungana nao ama menyana nao. Kama hutaki kusikia jibu la watu wa Nakuru, muulize Bwana Atwoli anaiona vipi taswira hii.
I don't believe in an indisciplined or indisciplined system where people say because of democracy, because of wide modern techniques in application of both political and administrative issues, anybody can do whatever he wants.
Bwana Atwoli, ukiongea namna hii inatubidi kukuuliza zaidi. Yaani unamaanisha serikali ya mseto imejikanganya kiasi cha demokrasia kuwa sawia na kukosa nidhamu?
Today, if Osama bin Laden landed to Kenya, he will go to Intercontinental Hotel, have a cup of tea, leave this country unnoticed.
Salala. Sasa huo ni ufafanuzi.
Today, the number of drugs
Pengine tuamshe kwa maswali hawa viongozi.
cannot be.
Kweli serikali ya mseto imesalia kuwa maana ya lepe la usingizi?
Sasa tukachukua kazi iendelee na kazi ianze, tukarudi kuweka pamoja, ikawa mchanganyiko maalum. Sasa si kazi iendelee, si kazi ianze. Hii ndio sababu ukionja hii supu yetu, ukipata kama chumvi haijaingia vizuri zaidi, juu ya kwamba hii supu tuliongeza maji.
Oh, kumbe ndio maana wengine wenu wakiongezewa chumvi wanaanza kutapatapa, hasa waliotajwa kwenye orodha ya washukiwa wa ghasia za kisiasa.
Hii siasa ni mbaya. Nimeona hata leo kwa gazeti jina langu imewekwa, hata picha imewekwa. Mimi nilifungwa hapa kwa hasira, hata sikuweza kupiga kasoro hapa town. Na mimi naona ya kwamba haki katika Kenya hakuna.
Ai, wahenga walisema ukiwa na shida usimweleze mtu. Sidhani kama Boaz anafahamu hawa wahenga.
Na Bwana Kaino nakuuliza, usiwe na uoga. Ukiogopa hata hakimu, mimi ni mwakili, ukipelekwa mbele ya hakimu na unaonekana wewe umeshaanza kuwa mwoga, atasema huyu ana hatia. Anza bila kutoa mdomo.
Maneno ni sumu, na Bwana Kosgei kwa kutotaka madhara yake baina ya Orengo na Keino
Aibu! Waziri Mkuu tena!
akamwita mwamuzi wao kwa vishindo.
Mimi siwezi kutishwa ni mtu ametaja jina ya Raila Odinga. Hiyo ni nini? Kama hakuna hatia, wewe unasimama imara, hapana babaika hapa na hapa pale, leo Hague, leo kesho ni hapa, kesho sijui Truth and Justice and Reconciliation. Hapana, sisi tunasimama imara.
Oh, Bwana Raila, sasa jawabu la utatuzi wa Hague litatoka kwa nani kama mnalipigia ngoma ya kisiasa? Si ajabu Bwana Atwoli hana imani nanyi kufanya nidhamu.
Yes, yes. Because Mungikis are owned by politicians. Machumas are owned by politicians. Musumbijis are owned by politicians. Baghdad are funded by politicians. And this, we must be serious. We must change as leaders. We shouldn't use our young children to molest, to harass. And then after that you say, kazi kwa vijana.
Haya, mwenye sauti na ipaze zaidi.
I would be happy if I'm inciting Kenyans, a chief to come and take away microphone. To me, it will be hallelujah.
Isabella Kituri, KTN Leo, makala ya Kukuru Kakara za kisiasa.